Baada ya historia kubwa ya Nasreddine Mohamed Nabi kutamatika na kuwapa Young Africans mafanikio ambayo yeye akiwa kama mwalimu mkuu wa timu hiyo yamekuwa makubwa na wao wenyewe wanajinasibu kwa kiasi kikubwa sana kusifia kile ambacho Nabi amekifanya. Tayari amewapa Young Africans mkono wa kwaheri na sasa rasmi Miguel Gamondi ni kocha mkuu wa Young Africans, raia wa Argentina huyu anakuja kukinua kikosi hicho kuanzia msimu unaokuja. Kuna vingi ambavyo utakuwa huenda umevisikia kuhusu wasifu wake huko ambako amepita, alikuwa kocha namna gani, mafanikio yake, lakini hapa nazungumza na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke kiukubwa zaidi tufahamu huyu ni mwalimu wa namna gani na wasifu wake ukoje, ana soka la aina gani kimbinu na takwimu zake huko alikotoka ziko vipi. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Albert Mringo kwenye kamera nakupa picha ya ngavu na ubora wenye hadhi ya kimataifa. Usisahau hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, hawa ni simba wa bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa usiokuwa na ubabaishaji wowote. Tuko na K4S Security, wataalamu wa ulinzi wenye uhakika madhubuti kabisa, watafute hawa utanikumbuka kweli kweli. Nitakuwa mchoa fadhila nisipowataja NBC Bank, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakwambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kwa kukupa huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Karibu sana. Tuna vingi vya kuzungumza hapa na mzee wa data. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaif?
Kaifa?
Taib, taib.
Alhamdulillah.
Mimi pia alhamdulillah niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Nikumbushe tena idadi ya siku ambazo tujaonana.
Zipi? Acha masiala. Hiyo kazi yako shehe.
Sawa.
Yeah.
Ramadhan, tuna siku chache kidogo hapa tujaonana na tujapata wasaa kuzungumza, lakini leo tumeupata alhamdulillah. Lilikuwa sasa hivi kubwa kwenye uwanda wa michezo ambao linazungumzwa sana ni ujio wa Miguel Gamondi, kocha mpya huyu wa Young Africans, raia wa Argentina. Ameondoka Nabi ambaye historia yake imekuwa kubwa sana, anakuja Gamondi. Watanzania na mashabiki wa Young Africans wanatamani kufahamu Gamondi ni kocha wa aina gani kwanza, kabla hujaenda kugusa takwimu kule ambako wewe ndio unataka tupatie kwa ukubwa.
Kadiri mimi nilivyofuatilia, maana na mimi pia nilikuwa simjui. Ila nimefuatilia zaidi, maana nilikuwa namuona juu juu kupitia maandiko mbalimbali na baadhi ya vi clip vya matches na pia na maelezo yake binafsi nimemsoma. Ana kitabu najua kinaitwa My Story My Life, My Life My Story, My Story My Life. Kwa nimetambua vilivyo yeye ni kocha aina gani. Yeye kwanza falsafa yake huwa anapenda kucheza mpira huo unaburudisha, wa kuentertain, si ndio eh? Kwa hiyo hapa huwa tunasema hiyo soka biriani, soka sambusa. Yeye ni muumini, lakini pia ni muumini wa soka la moja kwa moja kwa mchanganyiko. Yaani sio hizo pasi mnazipiga, lakini zile za kushoto kulia nyuma, la hasha, ni za kwenda mbele.
Mfano wa Pep.
Kwa lugha nyingine, yes, ni direct football iliyochanganyika na mpira wa kuvutia. Possession style of play na direct football. Yaani mpira wa kumiliki lakini pia wa moja kwa moja. Lakini pia huwa anapenda timu yake iwe compact, yani wawe pamoja, hususan pale ambapo wanakuwa wamepoteza mpira, maana yake kwenye transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Unajua Hussein na watazamaji wako, ni kwamba kwenye mpira wakati unachezwa, mara tu mnapopoteza mpira timu nzima pale inabadilika, inakuwa inalinda, inazuia, kuanzia hata kama mkiwa juu kule kwenye eneo la wapinzani. Sasa kwa hiyo anapenda yeye wakati mnapozuia hivyo muwe pamoja as a unit, kama pamoja, msiwe scattered. Hiyo ni kanuni katika soka, lakini yeye anaisisitiza zaidi muwe pamoja, muwe compact. Kwa hiyo mnatembea kama li block. Lakini muwe compact, lakini muwe wa kushambulia muda mwingi wa mechi, sio kuzuia zuia, msipaki basi, yani kwa lugha nyingine. Lakini kushambulia huko sasa, kasi inatakiwa izidi maradufu pindi mnapobaki mita 25 kuelekea lango la wapinzani. Hiyo anahitaji kabisa specific, mahususi kabisa. Kuanzia mita 25 kutoka lango la wapinzani, sio kutoka kwao, kutoka kwa wapinzani, pale ndo kasi iwe kubwa zaidi, shinikizo liwe kubwa zaidi kwa wapinzani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu kwenye makaratasi na mipango yake hii ni Nabi aliyechangamka sasa. Kwa sababu pasi zitaendelea kupigwa, lakini kwa matarajio ya kwenda moja kwa moja. Na kama mfuatiliaji mzuri unaona vinataka kufanana maelezo kama ya huyu anayekuja kuwa mshindani wake mojawapo katika ligi kuu msimu ujao, kama ataendelea watakuwa pamoja, Robertinho.
Robertinho sasa.
Yes, kwa maana miliki mpira ndio, lakini pasi ziwe kwenda mbele, sio nyuma, sio kulia kushoto. Hizo zitapigwa pale tu inapolazimu, lakini sio lengo mama. Kwa hiyo kwa ujumla jumla ndio mwalimu namna. Lakini ili kutimiza hilo, Upangaji wake sasa huwa unabadilika kwa sababu falsafa kuu ndio hiyo ya kwamba mpira umilikiwe, lakini pasi za kwenda mbele. Mifumo inatokana na mechi gani anacheza dhidi ya nani. Kwa mfano katika mechi mojawapo alikuwa anacheza dhidi ya Al Ahly katika ligi ya mabingwa nusu finali akiwa Wydad Casablanca, alipanga 4-4-2. 4-4-2 unajua unaweza kuitumia, yani walinzi wa baada ya kipa, lakini walinzi wanne, alafu kuna wachezaji wanne wakati viungo, lakini alafu kuna kopo na washambuliaji wawili double strikers. Hao wanne wakati ndo wana determine sasa 4-4-2 ipi. Kuna 4-4-2 inaitwa Diamond. Kwa watazamaji wako wanaposema Diamond, yani wanakaa kama umbile square, umbile mraba lakini lililogeuzwa hivi.
Yaani kuna mmoja juu, chini, pembeni pembeni.
Mmoja mbele, mmoja nyuma, mmoja kulia, mmoja kushoto. Yes, alafu mbele kuna washambuliaji wawili au flat. Lakini inategemea sana mwenendo wa mechi. Lakini flat ya kama hiyo ndio nani, ndo tuseme mfumo mama wa soka tangu soka inakuwa introduced huko kwa wachezaji 11 ni hivyo.
Hiyo flat kwetu ni pendwa sana. 4-4-2 flat.
Lakini wakati mwingine anatumia 4-2-3-1 ambao ni mfumo mama wa kocha Nabi kama unakumbuka. Lakini pia 4-3-3 kulingana na mwenendo wa mechi. Lakini falsafa ya jumla kocha Gamondi Miguel, wenyewe watamka huko Miguel, lakini kwa sisi kwa sababu ni Anglophone Miguel
Ili kiasilia ile jina utakuwa uipotezee.
kwa wenyewe. Sasa sisi tusilete mbwembwe, sisi sio Hispaniola.
Miguel.
Wenyewe wana G wanaifuta, wanaiondoa kabisa, uitamki, ipo tu pale kama pambo. Katika kutamka kwako unaachana na G, lakini sisi hapana. Sisi tunasema tu bwana Miguel, tunaelewana hivyo hivyo.
Miguel Gamondi.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndo naweza kusema kwa ujumla ni kwamba soka tamu, soka la kasi, soka ambalo ikibaki mita 25 kulifikia lango la wapinzani kasi iongezeke.
Sawa.
Yes.
Twende kwenye eneo la takwimu ambapo hapa wengi wanatamani kusikia, na hapa ndipo ambapo unaweza kumpima kocha bora kwa huku ambako ametoka. Utatutajia vilabu ambavyo amepita na mafanikio yake na takwimu ambazo kwa namna moja au nyingine zitakuwa zimewashawishi pia viongozi wa Young Africans kumpa huyu mtu kandarasi na kuinua timu yao.
Kwanza nianzie hapo neno lako la mwisho. Ushawishi kwenye klabu juu ya kocha inaweza isiwe kwa takwimu tu peke yake, pengine na falsafa kama tumetoka kusema na jinsi unavyoona alikopita, uzoefu wake, yani vigezo vipo vingi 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 kabla ya kufikia huko mwisho, kwa sababu wakati mwingine hizi qualities, hizi sifa unazopata kwa kocha inaweza kukushawishi umlete, unaona tutafika pale, yani kupitia huyu kwa sifa yake hii tutafika mahala fulani, bila kujali huko kama aliwahi kufika, kwa sababu unaweza ukaona kwamba wanaye lakini walikuwa wamtumii vizuri pengine. Hapa kidogo unaona kama nimeweza kueleza kabla sijafika kwenye swali lako la msingi. Kwa mfano tu unakuwa na mfano, lakini sasa sijui kama utaona nje ya soka, lakini una shamba ekari moja liko kwenye eneo ambalo tunasema ni Arab land, ina rutuba ya kutosha na nini, lakini wewe umekaa tu pale, lakini wakati huo unanunua mchicha, unanunua mwingine, yes, ili shamba eka moja alijawahi kumtoa mtu hapa kumpa chakula, lakini wewe unafika unaona kwa nini simpe mtu chakula wakati kuna maji, kuna chanzo cha maji lina rutuba na hali ya hewa inaruhusu, lakini huyu mtu chakula ananunua.
Hautumii ile ardhi.
Hapa kulaumiwa sio shamba, maana yake yule aliyekuwa nalo hakuamua tu kulitumia ili apate chakula. Si umenielewa hivi au inahitaji usome Cuba ndio unielewe? Kwa hiyo wakati mwingine unaona kwa shamba hili ninavyoliona, ili nitakiwa hapa linipatie mchicha, linipatie mahindi, linipatie matango, kadri mazao utakavyoyafikiria. Sasa wakati mwingine klabu hizi unaona hata wachezaji kwa hivyo, yule mchezaji yule tukimpata yule kwa system yetu na mipango yetu huyu tutafanya makubwa. Lakini akiwa El Merreikh kwa mfano, sijui nakosea swali lako umeuliza naanzia mbali. Nabi akiwa El Merreikh alitwaliwa mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwezi wa tatu wakapeana thank you.
Alikuwa ni thank you.
Thank you. Makubaliano ya pande mbili, kwa sababu mfano mechi 8 kwenye ligi ya ndani, mechi 8 alikuwa ameshinda 2, ametoa sare 2. In short, asilimia ilikuwa 38 ya ushindi, 38 ya sare, 24 mpaka 25 ya kufungwa. Yani alishinda tatu, yes, alishinda tatu, sorry, alishinda mechi tatu, lakini akatoa sare mechi tatu, akafungwa mechi 2. Upo. Na akiwa El Merreikh mechi mojawapo ilichangia kwa kiasi kikubwa kumwambia bwana thank you, ni mechi dhidi ya Simba mnyama kwa Mkapa hapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa katika kundi moja. Alicheza mechi nyingi, lakini mojawapo ilikuwa na Simba kule Sudani, walitoka bila bila nakumbuka. Lakini kwa Mkapa hapa nazungumzia msimu wa 2020-21 walifungwa 3-0. Lakini sio tu walifungwa, walifungwaje? Hiyo ndo kubwa zaidi. Simba walirejista pasi ambazo ni rekodi wao wenyewe tangu 2018-19 mpaka msimu huu Simba hajawahi kupiga pasi kama siku hiyo, walipiga pasi 632.
Kwenye mchezo mmoja.
Huo dhidi ya El Merreikh ya Nabi, pasi 632. Sababu ukiangalia pasi nyingine Simba walipiga nyingi. Ilikuwa mechi waliocheza dhidi ya Kaizer Chiefs kule South Africa pasi 597, alafu inafuatia Simba mechi ya karibuni hapa walicheza na Vipers walipiga pasi 569. Kwa pasi mechi moja kupiga pasi nyingi Simba ilikuwa dhidi ya El Merreikh ya Nabi. Upo. Kwa hiyo ina maana ukimwangalia Nabi hapo unaona basi huyu kocha ndio ile ukipewa kabla hajaja kitu. Sasa tumepigwa hapa, hamna kocha.
Sasa kupata walaki.
Si unajua hapa hamna kocha, tumepigwa.
Ndio. Takwimu zenyewe ndo hizi.
Ndio hizi. Kombe hamna. Alafu mechi nani katimuliwa, kakaa miezi mingapi tukatimuliwa? Si ndio vipimo vyetu mara nyingi vinakuwa hivi mitandaoni. Hapana, wanao sport wanaotafuta makocha wanao scout, manake kamati zile kama ni jopo ndani ya klabu huwa wana mambo mengi wanaangalia. Sasa wakiangalia ni pamoja na kuona namna gani kocha labda mifumo yake inaendana na kile wanachokitaka kama timu, lakini je anafiti, lakini masuala ya tabia, masuala maslahi, masuala ya nini. Kwa mfano mtu anaweza kusema watu serious walikuwa wanasema, mimi naangalia nacheka. Sasa wanamzungumzia kwa mfano Pitso Mosimane, wanamhusisha na klabu za Tanzania. Kocha Pitso Mosimane. Wakati kule Uarabuni alipo hivi karibuni katika klabu
Umeshangaa kwamba inawezekana ama haiwezekani?
ngumu ngumu.
Basi haiwezekani tuseme.
Sijui nasema ngumu siwezekana duniani hapa mna kitu kisichowezekana hiki cha binadamu.
Lakini
Ngumu kwa sababu kwa mfano Al-Wahda huko wako mbioni ku close deal ya kumpatia kwa fedha za Afrika Kusini rand milioni 96 mshahara kwa mwaka. Kwa fedha ya Tanzania ukiconvert ni takriban bilioni 14 na milioni 800 kwa mwaka mshahara wake Pitso Mosimane. Kwa unaona baadhi ya makocha unaona sasa bilioni 14 milioni 800 ndiko anakoelekea ku close deal na hiyo klabu aliyopo huko
bilioni 14 kwa haraka haraka kwa mwezi anachukua bilioni 1 na ushare.
inapita kwa sababu yes ni zaidi.
Kwa haraka haraka.
Sasa kwa hiyo ina maana kuna maeneo kama hayo, kwa mfano kocha unaweza kumpenda lakini unakuta salary yake, mshahara wake ni wa kufikirika kwa budget ya klabu. Kwa mfano klabu zenye budget kubwa ni pamoja na Yanga. Sio ametaja hapa kwamba msimu ujao anaenda kutumia budget yao ni kama bilioni ngapi? Bilioni 20. Kumbuka hii ni Yanga ambayo financially iko vizuri, si ndio? Sasa kama milioni 20 ndo budget ya mwaka, alafu nasikia kocha anaenda kulipwa bilioni 14 milioni 800.
Kwa hiyo utoe pale kwenye bajeti ya mwaka kocha kwa mwaka mmoja mumpe bajeti yenu ya klabu.
Yaani robo tatu ya bajeti ape mshahara kocha. Inawezekana. Kwa kuna ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo wakati wanafikiria yote anaangaliwa, mwisho wa siku kuona kwamba wanatimiza malengo yao. Kocha huyu sasa Miguel, narudi kwenye swali lako. Nikiangalia mimi kwanza ana uzoefu wa kutosha barani Afrika. Lakini katika soka kwa ujumla, maana kwao ni Argentina, si ndio? Ana miaka 56, lakini urefu wake futi 6. Aliwahi kuwa mcheza soka kwa nafasi ya kiungo. Kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, zote tuseme pale katikati pale. Si ndio? Kabla ya kustaafu na kuanza career yake kuhamishia kwenye ufundishaji soka. Miongoni mwa klabu alizofundisha Argentina ni pamoja na Racing Club. Racing Club ni miongoni mwa klabu tano bora kubwa nchini Argentina. Akafundisha klabu kadhaa, lakini mwaka 2000 ndo akaja Afrika. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 23 sasa akiwa barani Afrika akifundisha vilabu mbalimbali. Lakini pia nikifuatilia ashawahi kufundisha timu ya taifa ya, ashawahi kuwa timu ya taifa ya Burkina Faso, lakini klabu ambazo amepita mbalimbali kwa nyadhifa mbalimbali, ama ukocha mkuu ama kocha msaidizi ama mkurugenzi wa ufundi. ASEC alishapita, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ashapita Mamelodi Afrika Kusini, Platinum Star Afrika Kusini, ashapita Al Ittihad ya Libya, ashapita Ittihad Riyad Tanga ya ligi kuu ya Morocco Botola, ashapita USM Alger mabingwa wa kombe la shirikisho, ashapita Wydad Casablanca akiwa kama mkurugenzi wa ufundi, lakini baadaye kocha interim, kocha wa muda, si ndio? Lakini ashapita klabu nyingi, Hassania Agadir ni nyingi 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 nyingi, kiasi kwamba unaona kweli kwa soka la Afrika Ana uzoefu nalo, si ndio? Lakini swali la msingi ulilotaka kuuliza, masuala ya takwimu za vipi, mataji, takwimu hazidanganyi. Mimi kwa ufuatiliaji wangu, ili neno mataji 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 kwake naona naweza kumnasibisha na taji moja tu, akiwa katika klabu ya Mamelodi Afrika Kusini mwaka 2005 2006 walitoa ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na Mamelodi. Hakuwa peke yake, lakini alikuwa na mwenzake Neil Tovey coach. Kwa hiyo ina maana walikuwa kama co-coaches, yani makocha wawili. Yani Patrice Motsepe huyu rais wa CAF, tajiri namba 7 barani Afrika, baadhi ya vyanzo vinasema, wa klabu ya Mamelodi huyu, ni kwamba alikuwa na mwalimu anaitwa Kapa. Sawa. Sasa Kapa ndiye aliyekuwa akiongoza Mamelodi. Lakini wakati huo mwalimu huyu Miguel Gamondi alikuwa miongoni mwa timu pamoja na huyu mwenzake sasa huyu ulomtaja Neil Tovey, wakiwa katika technical bench, katika idara ile ya ufundi, nao walikuwa ni sehemu ya maafisa wa Mamelodi. Sasa huyu kocha Kapa akawa mwenendo sio mzuri katika ligi kule Afrika Kusini. Matokeo yake wakaagana naye, wakampa hiyo, siku hizi wanatumia thank you, lakini wakimaanisha tu kuagana, sio? Wakaagana na Kapa. Ikawa malengo yao sasa Mamelodi walete kocha mwenye jina kubwa, kocha mkubwa, na waliyekuwa wanamvizia ni kocha Marcelo Bielsa. Aliwahi kuwa Leeds United, sio? Au bado yupo?
Kwa mara ya mwisho kwa Leeds kutoka Uingereza.
Yes, ni kocha mkubwa sana, ndio ambaye Mamelodi walikuwa wanamwaza. Lakini sasa wakati wakiwa katika mikakati ya kupata huyo kocha mkubwa Bielsa, sinabidi wapate wakushikia kwa muda. Kwa ndo akapewa yeye Gamondi na mwenzake Tovey, wakiwa kama makocha wawili kwa mtindo, kwa mpigo, yani double, wanaita co-coaches, wote wana uzito sawa wakiongoza Mamelodi. Sasa baada ya kuiongoza mechi mbili tatu, Motsepe na wenzake wana lakini timu inafanya vizuri, basi chukueni kabisa. Kwa hiyo wakawapa kabisa majukumu mazima mazima, wakiwa wawili atipa wanaiongoza Mamelodi, wakachukua huo ubingwa, si ndio? Baada hapo alikuja kuhamia Platinum Stars. Kwa hiyo taji hilo unaliona hapo la akiwa Mamelodi. Wakaenda Platinum Stars. Akiwa Platinum Stars yeye sasa Gamondi peke yake sasa kama kocha mkuu, wala sio wawili, aliwezesha kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambao kwa timu ya Platinum Stars hiyo ilikuwa ndo mara yake ya kwanza katika historia yake, kwa maana ya kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Lakini baada hapo akamove klabu nyingi, ndo akaenda Hassania Agadir ya Morocco na nyingine zilizojitaja hapo nyingi ambazo amewahi kupita, ni klabu nyingi. Kwa hiyo kwingine huko kote huko mimi sijaona mataji. Labda watazamaji wako kama wao wamewahi kuona, si unasemaga wa comment, wata comment watasema bwana,
Watuandikie chini pale kama kuna mataji ambayo washakuona nje ya hilo, watuambie.
tuseme bwana, mzee wa data umesahau kuna sehemu fulani alimechukua taji hili na hili na hili.
Kuna hili na hili na hili.
Mimi hangaika yangu yote sijaona, ukiondoa hili ambalo akiwa na mwenzake. Lakini akiwa sasa kocha mkuu, mimi napenda kuzungumza akiwa yeye kocha mkuu, wala sio kocha msaidizi. Maana msaidizi ashakuwa Esperance de Tunis, ashawahi kuwa kocha msaidizi Esperance de Tunis na timu nyingine nyingine. Lakini akiwa kocha mkuu ni kuanzia msimu 2006. Nikiangalia mimi kuanzia 2006 mpaka 2021 akiwa amemalizia ya mwisho loangalia mimi ya Maghreb Fez. Ina maana hapo nimeacha klabu moja inaitwa Ittihad Riyad Tanga. Hiyo katika takwimu zangu nilikuwa sijaijumuisha. Sasa naomba nihitaji hiyo kwanza, akiwa Ittihad Riyad Tanga. Wenyewe wanaandikaga IR Tanga, ukiona maelezo yake ndo haya. Akiwa hapo miongoni mwa mechi alisimamia zilikuwa mechi 11. Katika mechi 11 alishinda 4, huyu mwamba huyu akapoteza mechi 6, lakini sare 1. Wakamuondosha. Aliomba apewe muda lakini akasema inatosha.
Uvumilivu kwa
Kwa hiyo ina maana katika hesabu zangu hapo hii sijumuishi, kwa sababu nilikuwa sijaijumuisha wakati nafanya na kokotoa kokotoa. Si tunaelewana vizuri? Kwa ndio maana nimehitaji hiyo naiondoa. Lakini nimeziangalia sasa mechi alizosimamia za ligi za ndani kwa klabu mbalimbali alizozisimamia kuanzia 2006 akiwa Hassania Agadir mpaka Maghreb Fez mwaka 2021. Ni mechi za ndani 198. Katika mechi 198 Ushindi kwake ni 36%. Sawa, eh? Lakini kutoa sare 35%, halafu kufungwa 29%. Ukijumlisha hapa vizuri utaona ni 100. 36%, 35%, 29%. Ndio matokeo yake kwenye ligi za ndani katika mechi 198. Na mabao alikuwa amefunga kwa ujumla mabao 207, ameruhusu mabao 174. Hapa nazungumzia ligi za ndani, ndio performance yake. Miongoni mwa mechi ambazo alizisimamia kwa mfano ni pamoja na akiwa Maghreb Fez mechi 7. Katika mechi 7 alikuwa ameshinda moja, ametoa sare, ameshinda moja, amefungwa moja, sare 5. Akamwambia mzee, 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 basi inatosha. Walimwajiri mwezi wa pili tarehe 23, lakini kufika ilikuwa mwezi wa pili tarehe, ilikuwa mwezi wa, kwa ufupi ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 23, yes, Mei Mosi mwezi wa 5 mwaka huo huo 2021. Akamwambia kwa heri inatosha. Kwa hiyo mwezi wa pili, mwezi wa 5 safari, kwa sababu mechi zisimamia zilikuwa hizo. Lakini pia hizo nimesema kwenye ligi, eh? Lakini kwenye CAF amesimamia mechi 34. Nikisema CAF namaanisha ligi ya mabingwa, najumlisha mechi za ligi ya mabingwa alizosimamia, najumlisha na kombe la shirikisho kwa hatua zote. Yaani kama ilikuwa na preliminaries, kuna kwenye makundi, kwenye siji robo, nimezichukua zote. Kwa hiyo unaweza kuona nini hapo? Kwa haraka haraka, ile ya kusema kwamba anacheza kwa kufunguka timu yake, hapaki basi, unaona inaakisi katika mabao kwa mfano ninayoyataja. Kwa sababu unajua kwenye ushindi na sare na nini nimekupa asilimia, kwa sababu pia kuokoa muda na bando la watazamaji wako wapate tu picha ya jumla. Ila mabao siwezi kutaja asilimia, ndio nakutajia mabao. Kafunga 37 kwenye kafu, karuhusu mabao 29. Maana yake hapo unaona nini? Anafunga, anafungwa timu zake. Sawa? Lakini kwenye ligi mbalimbali kafunga mabao 207, karuhusu mabao 174. Maana yake pia anafunga, anafungwa. Kwa sababu kama ni goal difference hapo zinakuwa ngapi? Karibu 36, something like that, kwa sababu 207 kwa 174. Ukiangalia hapo ni tofauti ndogo, yani kwa maana kwamba wapinzani nao wanafunga, si ndio? Kwa hiyo hiyo kama ulitaka takwimu kwenye ligi na CAF ni kwa mtindo huo, si ndio? Lakini sasa labda kama hujaniuliza swali, ni kwamba changamoto naiona kwake ni kwamba anatua Yanga. Yanga anayotua ni ya mataji. Imeshakuwa na picha hiyo ndani ya misimu hii miwili chini ya Nabi. Sio tu mataji, lakini pia performance yao iko juu sana. Ikitokea mashabiki wenye nyoyo nyepesi, changamoto kidogo tu atakisika, wataanza kukumbusha, angekuwa Nabi hapa ikuwa hivi, si unajua?
Hiyo kwenye mpira
ipo.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.